Hii barabara itajengwa? No, nauliza tu kama swali. There is no political goodwill, isn't it? So you need a leader who knows how to canvass the interest of their people by working with the leadership, the national government, to support development. Sasa sisi tumekataa mambo ya upinzani. Tafadhali, watu ya Mbeere North, mimi ni jirani yenu, natoka hapa Tharaka, hata watu ya Tharaka, tuko na mahitaji mingi sana ambaye ni serikali peke yake inaweza kututatulia. Msihangaishwe ati muende mambo ya upinzani, mambo ya kutupa mawe na kupiga kelele na kutusi viongozi. Na wasi mchague Leonard Muriuki Wamuthende. Iko stima Mheshimiwa Ruku alikuwa ametafuta kupitia sisi sote viongozi na mimi nikiwasaidia hapa Mbeere North tukapata 250 million ya stima. Na kuna last mile projects zimeanza, zingine zitaanza, but that money is not enough. Agenda ya kwanza, wewe leo Wamuthende, next week kuchaguliwa, twende Nairobi, ile pesa imepeanwa hapa ya stima, mimi nimeiangalia na najua mahitaji ya watu ya Mbeere kwa sababu mimi najua mambo ya sehemu hii. Hiyo 250 million haitoshi. Kazi ya kwanza ni kwenda tushikane tena na gavana wetu na seneta wetu na MPs wetu, turudi kwa rais. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo 250 million ambayo imetolewa wakati Ruku amekuwa mbunge, mimi naenda kumultiply times 2 ikuwe 500 million. Tuongezewe pesa ya stima, tuongezewe pesa ya stima, tuongezewe pesa ya stima. Mambo ya maji Ruku alikuwa ameshughulika kiasi, lakini bado haitoshi. Nimetaja program ya Kanyuambora 250 million, kule Ndhawa sehemu ya Riando ambao kuna watu wameenda huko kupiga watu na kutukana watu huko Riando, iko mradi inaendelea hapo ya maji ya serikali ya William Ruto ya 150 million shillings, inaitwa Kamata Irrigation Scheme. So wanaenda kutukana rais mahali anawekea watu maji. Siasa gani hiyo jameni? Na mwenye kutafuta hiyo 150 million ya pale Ndhawa na Riando ni Mheshimiwa Ruku na hawa viongozi na mimi nikiwasaidia. Najua kuna maji mingi inatakikana hapa. Tunachagua leo Wamuthende aende asukume mahali Ruku amewacha, kwa sababu watu wa Karambari bado wanahitaji maji ya kunywa na ya kulima. Niguo kana tegu. Huyu leo Wamuthende ataweza? Ako na marafiki wa kutosha wa kumsaidia kupata maji, kupata barabara, kupata masoko zaidi. Aendelee asiendelee? Kwa hivyo watu wa Karambari, mimi nimeshukuru. This is a very good meeting. Sisi hatuja kuja hapa kupiga story ya kutukana watu, hatuna vita. Ule mtu anataka kufanya mikutano 100 kwa siku afanye. Mimi nimeonya tu mtu mmoja ambaye ameleta siasa ya vita hapa. Mimi I have not seen, na nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii, na lazima tukemee hii siasa iende, kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi huwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi wananchi ndio tunasemanga nani kiongozi wetu. Yeah, bana jitangaza na kujipiga kifua kama wale mafarisayo wa Biblia. Hati mimi nimefika hapa, mimi ndio kusema. Nani alisema wewe ndio kusema? Na sisi unatuona hivi, unatuona aje my friend? Na mimi nataka niseme tuendelee na hiyo mtindo. Mzee Kibaki alituachia taifa thabiti na akatusaidia katika hii area ya Mount Kenya kuwa na siasa safi ya ustaarabu, ya sera, ya mtu kutetea sera za zile anauza kama kiongozi. Uhuru Kenyatta vile vile akaendelea na hiyo mtindo, siasa safi, ustaarabu, hakuna matusi, unajiuza kulingana na sera yako. Sasa juzi ndio nimeona iko mariot, unaona nyumba zinachomwa Embu, Kirinyaga, sijui Meru, sijui Murang'a. Hapana, hatuwezi kubali. Sisi hatuchomi mali.
Sisi tunapiga tu siasa, mwenye anashinda anakuwa mbunge wetu, anakuwa kiongozi wetu. Mwenye hatapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Niwaambie nisiwaambie? Na mimi muachane na hao viongozi wa hapa. Viongozi wa hapa wale wataamua mambo yao ni wananchi wa hapa. Wachana na governor, wachana na waziri, wachana na wabunge wetu. Hata sisi hatutusi wale wanashindana na sisi hapa. Tunawaheshimu, ni vile tuko na tofauti ya kimawazo. Tumewaambia walikuwa kwa viti, hawakutusaidia. Hata sasa tutafute huyu kijana Leo Wamuthende, mtu roho safi, mtu mnyenyekevu, mtu anapenda watu, hakuna vita anapangia mtu. That is the kind of a person who can be a member of parliament. Mtu ambaye ako na network ya viongozi wakuu serikalini, ndio atusaidie watu wetu wa Mbeere, tupate barabara zaidi, wapate maji zaidi, tupate stima zaidi, tupate masoko zaidi. Na mimi nikiangalia hivi, mimi naona nyinyi mmeamua, na kwanza kabisa mimi naona nyinyi ni watu wa two term. Nyinyi ni watu ya two term. Watu ya two term. Watu ya two term. Ni two term si two term. Ni mbwekse si mbwekse. Ni fire si fire. Karambare hoye. Karambare hoye. Karambare nyinyi ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wale watu hawajasikia vizuri, Karambare hoye. Nyinyi ni watu ya two term. Nyinyi ni watu ya two term. Mtasimama na Leo Wamuthende. Mtasimama na Leo Wamuthende. Nyinyi ni watu ya two term. Ile ya William Ruto. Na jirani yenu ako hapo kwa hiyo two term. Wacha nione two term, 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 two term. Bas, ni hiyo tu, hatuna mambo ingine. Mwisho kabisa, kwa sababu sasa nataka viongozi wengine waseme jambo na candidate wetu aseme maneno yake, ama namna gani? Hao viongozi wengine sema tu jambo jambo. The main person hapa ni Leo Wamuthende, ndiye mwenye mkutano. Na kwa sababu leo ako hapa na mimi naona Karambare imekuja kwa wingi, msiwe na haraka. Mimi najua huyu Leo ni mtu ya kupanga maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niwatetee? Niwatetee wananchi? Niwatetee kwa Leo? Huyu Leo ni mtu mzuri. Si ni mtu ya kupanga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. So acheze kama yeye. Acheze kama yeye. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Kuja waziri, sema jambo. Wapi nduru ya waziri Ruku?
Two times, two time. Hebu nione kura.